Wagonjwa 39 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali mbalimbali humu nchini, huku wengine 39 wakiendelea kupokea hewa ya oksijeni kutokana na maradhi ya COVID-19. Samahani. Hayo yamejiri Kenya ikinakili visa vipya 195 vya maambukizi ya COVID-19. Taarifa ya Wizara ya Afya imesema wagonjwa 1,034 wamelazwa hospitalini ilhali wengine 2,480 wanapokea matibabu nyumbani.
Siku moja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutahadharisha kwamba maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huenda yakaongezeka humu nchini, taifa hili limenakili visa vipya 195 kutokana na sampuli 1852 zilizopimwa, hii ikiwa ni asilimia 1.5 ya maambukizi.
On October 1st, it was 4%. A day later, on October 2nd, it rose to 7%. On October 3rd, it went to 8%. And it has been, in the period since, marked a consistent upward trajectory.
Cha kufadhaisha zaidi ni kwamba wagonjwa 39 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi wakiwa katika hali mbaya ya afya. Idadi sawia inaendelea kupokea hewa ya oksijeni ikilinganishwa na 28 walionakiliwa jana. Taarifa hiyo inaashiria kwamba wagonjwa 1,084 wamelazwa katika hospitali mbalimbali humu nchini, huku wengine 2,480 wako chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani. Kati ya visa hivyo vipya vya maambukizi, 176 ni Wakenya na 19 ni raia wa kigeni. Kaunti ya Nairobi ndiyo inayonakili visa vingi zaidi ikiwa na visa vipya 99, ikifuatwa na Busia kwa visa 18, Uasin Gishu kwa visa 17, Meru kwa visa 14, Mombasa na Kiambu kwa visa 10, Murang'a 8, Nakuru 7, Kajiado 3, Kisumu na Machakos visa 2 na Bungoma, Wajir, Kitui, Nyandarua na Nandi kisa kimoja kila kaunti. Wizara ya Afya imesema kwamba wagonjwa 227 wamepata nafuu, 146 kati yao wakiwa wale waliokuwa wakitunzwa nyumbani na 81 kutoka taasisi mbalimbali za afya. Idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo humu nchini pia iliongezeka na kufikia 839 baada ya wagonjwa 7 zaidi kuaga dunia.